Hello wapendwa, here comes now a very painful story about DCI Njagi that has never been told. We, unajua katika maisha huwa yanakuwa na ups and down mingi sana na burukusani za hapa na pale. Sometimes maisha yanaweza yakakuendea njia fulani mpaka ukakaa hivi ukajiuliza, huyu ni mimi kweli nayepitia mambo kama haya? Swali weza nikiongea hivyo najikumbuka mwenyewe, maana kuna kipindi nilipitia maisha fulani mpaka nikakaa hivi nikaangalia nikajiuliza, am I dreaming ama ni kweli chenye ninaendelea kuona kiko a reality katika maisha yangu? Truly it was very very painful. Now at the moment ni story ya DCI Njagi, a very painful story, yani a story ambayo inamfanya mpaka ananyamaza hivi, yani anasikia njaa lakini chakula haishuki. Mimi naweza nikamuelewa DCI Njagi, maana I have also been feeling that way katika maisha yangu. Nimewahi sikia njia kama hiyo, yani unasikia njaa ndio, chakula ndio hii, unaweza ukatamani kabisa mpaka ukasema leo warai venye nasikia na vile siku kula jana, leo naenda nachukua kuku kabisa naiweka hapa nararua, wacha hiyo kuku ilete. Mawazo yanaanza kukukujia, yani unaanza kukaa, it's as if you are daydreaming. Unaona mavitu yanakutokelezea, vitu vinafanyika hapa na pale. Hey. Hey, my friend, tena chakula inakuwa ni hivyo, hupati hata ile morere ya kusema sasa utakula chakula, hakishuki. I can feel what DCI Njagi is passing through. Yani DCI Njagi anajaribu kukumbuka, anajaribu kurecall kile chenye kilikuwa huko kwa kichaka. By the way, kabla sijaanza kuzungumza, maana niko na jambo hapa ambalo nataka tuweze kulizungumza na kulichanganua kwa undani. Kabla sijafanya hivyo, ndugu zangu, weka like, piga like hii video, hii video ipate like 1000, mtanifurahisha sana. Sasa tuanzie hapa. DCI Njagi amepelekwa kwa msitu. DCI Njagi hakuwa chizi, wala DCI Njagi hakuwa mentally, yani hakuwa wasimu ya kiakili. DCI Njagi was very sober. DCI Njagi was experiencing every pain, everything chenye kilikuwa kinafanyika huko. How painful is this? Imagine, angalau tungesema DCI Njagi alifika kule akawa amepoteza fahamu zake, hajitambui vizuri, in that haelewi kile kitu ambacho kinaendelea hapa. Tungesema hangeweza kujua ni nini kilifanyika, alikuwa tu ina state yenye haelewi nini kinaendelea, maisha yake yangeanza tena vizuri. But kinyume na hayo, DCI Njagi alikuwa anaelewa na anaona kila kitu ambacho kinafanyika. Uanzie mistreatment. DCI Njagi amefanyiwa mistreatment ya hali ya juu. Kama DCI Njagi ameweza kufanyiwa mistreatment tukiwa tunaona na tukaona kiukweli DCI Njagi ameweza kupitia mambo makubwa sana. Ni mtu ananipigia. Hayo ni yale yenye tuliona kwa kamera kidogo tu, lakini DCI Njagi yale mambo ambayo amepitia ni mambo makubwa sana, mambo makubwa huko ndani ya kichaka. Na kupitia baadaye. That is why DCI Njagi anajaribu kukumbuka, hani anakaa hivi, Yaani hata chakula kinakataa kushuka. Nimesema kitu cha kwanza, from mistreatment ambaye alikuwa amepitia hapo kwa msitu. Not only from Chorea but also from the colleagues ambao walitangulia kumjoin Chorea. Kwanza niliona Champe kakiwa kanaingia chini ya kitanda, alafu kanamkanyaga DCI Njagi. DCI Njagi akiwa amewekwa ndani ya gunia. Imagine as big as DCI Njagi is, amewekwa ndani ya gunia, anakanyagwa, anafurutwa, anafurutiwa chini hivi. Seriously, that is the torture of the highest order. Leave alone hiyo kumsumbua na kumpigapiga, ile kufutiwa, yani mtu anafuruta pangi alafu anafusia yeye kwa mapua. Na yeye alikuwa amesimamia msimamo wa kusema mimi sitaki dawa za kulevya, sitaki kufuta, sitaki kujidunga, sitaki any kind of dawa za kulevya. Sasa imagine ile mawazo ndio inamkujia kwa akili. Huyu mtu kwanza, DCI Njagi anafaa kwanza apelekwe kwa hospitali aweze kuonana na specialist wa kuangalia akili, aweze yani kuwekwa in a way that angalau arelax akili zake kwanza zitulie. Why am I saying this? Kwa sababu ile mental disturbance yenye ameweza kupata ni kitu ingine mbaya sana, mbaya katika maisha ya mwanadamu. By the way, DCI Njagi anafaa kwanza, si eti apaki hivi hivi akae hivyo. No, DCI Njagi is supposed to go to the hospital for a checkup. Angaliliwe kama kuna mahali ambapo akili yake imeenda si sawa sawa, apewe dawa na mapema. Maana akiendelea kukaa, those images zikiendelea kumsumbua, zikiendelea kumsumbua, hali yake inaweza ikaendelea kuwa mbaya. Kama kuna mtu ambaye amespecialize kwa mambo ya medical, anaweza akaelewa zaidi kile kitu ambacho ninakizungumzia. Ama kwa mambo ya mental health, anaweza akaelewa kile kitu ambacho ninakizungumzia. Weza niko na mtaalamu wa mambo ya mental health, nitamleta hapa siku moja awazungumzie, aweze kuwaelezea, maana watu wengine hawawe, kuna uwezekano watu hawataelewa kile kitu ambacho ninakiona mimi. DCI Njagi is mentally disturbed na kile kitu ambacho alikuwa amekiona kule kwa msitu. Yaani mpaka nimesikia amesema kile kitu ambacho babake Seniordave anapitia, babake Kafue anapitia, akina Elvis Champe wanachokipitia. Sometimes kuna uwezekano hawa watu wanaishi maisha mbili. Kuna maisha yako kwa kamera na kuna maisha ya huku ndani. Kuna uwezekano wanatishiwa, wakiletwa kwa kamera wanaambiwa PF this way. Hiyo nakuletea kwa video nyingine. Alafu tukuje kurealize we have been charging akina Champe wrongly. Hey! Mungu awabariki, Mungu awasaidie hawa watu. Mungu asaidie watu wake. Maana kule ambapo tumefikia sasa ni pagumu sana. But mimi nashukuru Mungu kwa sababu Njagi ameweza kuondoka kule, amekuja hapa. Siri ya kule itakuwa imeletwa hapa na Njagi. Sasa hapa ndio mwanzo wa kuanza hii. Sasa mwenye alikuwa anafikiria mission imeisha, wacha nikuambie ndio mission imeanza. This is the time tumeanza mission sasa. Kutoka nyuma ilikuwa we were only laying the foundation of the mission, but the mission itself imeanza sasa. Sasa ndio mission imeanza. Maana kama ni siri ya Chorea iko na sisi sasa. And I'm telling you, Chorea must be in for it. Chorea must pass through the pain ambayo inawekwa ni times 10 ya ile DCI Njagi amepitia. Watu wangu, nawapenda sana.
Wacha nimalizie hapa, maana ndio kuingia tunaingia. Tumuombee DCI Njagi, maana yale ambaye anapitia mwenye anachua ni DCI Njagi, Mungu pamoja na Shetani. Hao ndio watu wanaweza wakasoma mind ya mtu wakaona mtu ako in which state wakamuelewa. Mungu awasaidie. Wewe pia mwenye unaangalia, Mungu akubariki. Wacha kwanza tuangalie mambo moja mbili tatu. But I'm here ndani ya Manya Media. Kadri video zinapochemuka, mambo yanapochemuka, tunayachemua hapa ndani ya Manya Media. Mungu awabariki na tukutane on the next video. Muwe na wakati mwema.